Mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Hiki ni kipindi chako cha michezo. Tunajua hatujakutana na wewe siku nyingi sana, lakini kutokana na ubize wa hapa na pale, japokuwa tulikuwa hatujaonana na wewe, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuzidi kukuletea vitu vizuri zaidi. Lakini leo hii tuko mbele yako hapa, tupo kwa ajili ya kukuletea mambo mawili. Tutajadili kidogo mechi ya Simba Sport Club iliyopita ambayo kavuka kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini pia tunaenda kuangazia mechi ya leo ya Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City. Lakini siko peke yangu hapa studio, nipo na ndugu yangu, nipo na mchambuzi wangu makini sana. Ukimtoa Patrick Ruma basi unamkuta bwana mdogo huyu. Yupo hapa pembeni yake kwa jina la Karimu Mkali. Ataenda kukuambia nini kilichokuwa kimejiri kwa mechi ya majuzi ya Simba Sport Club dhidi ya Al Masry. Bwana Mkali.
Naam.
Ndugu yangu bwana, hatujafanya sana vipindi vya hapa studio. Tuko busy sana na pika pika za hapa na pale, lakini mbali na kuwa na ubize wote ule, lakini tulijitahidi pia kuwaletea kila kilichokuwa bora watazamaji wetu. Lakini wakati pia mwishoni kabla tunaenda kufunga, pia kuna jambo pia nataka pia tutalijadili kidogo, tuwaambie Watanzania ambao wanatufuatilia, nadhani hiyo kwao itakuwa ni faida zaidi. Lakini kwa saizi ngoja twende tukaangazie sasa mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Al Masry ambayo ilipigwa pale Benjamin Mkapa.
Naam. Asante sana ndugu yangu Mr. Sanga. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa yenye mvuto na mechi pia ilikuwa yenye ushindani wa hali ya juu.
Ndio.
Tunaangalia Al Masry walivyokuja kucheza na Simba. Wao walikuja na mpango kazi wa kuzuia. Alafu Simba Sport Club walikuja na mpango kazi wa kushambulia zaidi ili kupata matokeo mazuri, ili kuvuka hatua ya robo finali na kwenda nusu finali.
Okay.
Tunaangalia nili Simba alikuwa bora sehemu gani? Simba alikuwa bora kwenye sehemu ya kiungo. Ukimchukulia Yusuf Kagoma na alikuwa pale amecheza na ndugu yetu huyu nani huyu Fabrice Luamba Ngoma, namba 10 akiwa Jean Charles Ahoua. Wali dominate mchezo kwa kiasi kikubwa sana wale viungo katikati. Ukichekishia na line ya uzuiaji ilikuwa inaongozwa na bwana Inspector Chamou Karaboue, Abdulrazaki Hamza, Shomari Kapombe pamoja na bwana Mohamed Hussein Tshabalala.
Inspector.
Na kwa mchezaji ambaye alipiga pasi nyingi siku ile alikuwa ni Inspector Chamou Karaboue. Alipiga pasi 54.
Ndio.
Maanake pia kiwango chake kilikuwa cha hali ya juu. Simba kwa nini walichelewa kupata goli mapema? Tulitegemea kwamba Simba ili avuke kwa wepesi huenda angepata goli dakika ya 15 ya 10 ya mchezo.
Okay.
Lakini ilichukua muda sana mpaka dakika ya 21 ndo akaja kunyanyua mashabiki kwenye viti pale Benjamin Mkapa.
Okay. Na Sanga Media nadhani ilikuwepo pale.
Na baada ya Sanga Media ilikuwepo. Na mimi pia nilikuwepo mmoja wapo.
Okay.
Kwa walioangalia vipindi vya nyuma aliona nikirusha matangazo yangu kutokea pale.
Tumeona ni mechi moja ambayo ilikuwa nzuri sana, lakini kuna baadhi ya watu mashuhuri katika nchi yetu na kuwataja pia sio dhambi. Kuna mmoja anakwenda kwa jina la Edo Kumwembe. Ni miongoni mwa waandishi nguli wa siku nyingi sana. Yeye alinukuliwa katika kituo cha Wasafi. Angefurahi zaidi Simba ingepata matokeo ndani ya dakika 90 na sio mpaka kufika penalti. Je, unahisi hiyo kauli ambayo jamaa alizungumza bwana Edo Kumwembe ina mashiko kwa namna gani?
Nchi hii ni huru na pia mtu anazungumza anavyotaka yeye. Kaongea vizuri na kuvunja sheria ya nchi. Hauwezi kushtakiwa labda kwa kuongea kauli hiyo.
Kwa kifupi ile ni mawazo yake.
Ni mawazo yake.
Kwa maana mtu pia ni ruksa kuleta wazo lako public watu wakalisikia. Kikubwa tu usitukane, usibeze klabu.
Unavyosema kwamba mechi sui Simba alitakiwa kwamba kumaliza mpira sio kwa penalti.
Ndani ya dakika 90.
Hiyo unaweza kusema hiyo hapana. Kwa sababu Simba si wa kwanza kufanya hivyo. Tuliangalia mechi ya 16 bora ya ligi ya mabingwa ya Real Madrid pamoja na Atletico Madrid.
Okay.
Madrid alianzia nyumbani, alipata ushindi wa magoli 2-1. Zeni akafika mguu wa pili wa 16 bora alienda kumalizia uwanja wa Atletico Madrid. Atletico Madrid alikuwa nyumbani.
Okay.
Alitumia uwanja vizuri wa nyumbani. Hatimaye pia akaenda mikwaju ya penalti. Baada ya kwenda mikwaju ya penalti, Atletico Madrid alikuwa nyumbani, lakini alifungashwa vilago na Real Madrid kwa mikwaju ya penalti. Al Masry angelikuwa wachezaji wake walioenda kupiga wangelikuwa bora na golikipa wake angelikuwa makini, basi sasa tunaongea mengine. Kwa hiyo kutokana labda Simba ndo kwa mara ya kwanza, yani baada ya miaka mingi Simba akafanikiwa mwaka huu kufika Nusu fainali. Chukulia mwaka 93 mpaka leo ni miaka kama 27 Simba nusu fainali hajaiona. Si ya klabu bingwa, si ya shirikisho.
Shirikisho.
Kwa hiyo baada ya kufika ile fainali mwaka 93 ile akuiona tena nusu mpaka mwaka huu.
Okay.
Kwa mtu kutoa mawazo, maadamu hajavunja sheria, yuko sahihi kwa upande wake. Ni maono.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi tuseme bravo kwa Simba Sport Club, bravo kwa uongozi na benchi ya ufundi na wachezaji wote kwa ujumla, kwa maana tunaamini ushirikiano wao, umoja wao ndio umezaa matunda mpaka Simba Sport leo ameweza ku approve watu kwamba bwana, mimi sio mtu tena wa robo, leo hii nimeingia nusu nusu finali.
Finali.
Kwa hiyo hiyo ni kongole kwa Simba Sport Club. Nadhani tuwapigie hata makofi hata mawili matatu hapa. Moja, mbili, tatu. Hiyo ni iende kwa Simba Sport Club kwa maana kaiheshimisha kama nchi kwa vitu walivyofanya.
Sio nchi, kaiheshimisha Afrika Mashariki na Kati. Maana ukisema nchi timu pekee ambayo inashiriki michuano hii si ya klabu bingwa, si ya shirikisho, inayotoka Afrika Mashariki na Kati, maana yake Kongo, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi.
Ni kama vile Tanzania, ndio.
Unaona maneno ni Simba peke yake ndio anawakilisha Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo tuseme kongole tena kwa mara nyingine kwa Simba Sport Club kwa jambo alilofanya kutoka robo na kwenda hatua inayofuata. Nataka tuangazie mechi ya leo. Hii ni mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Mbeya City. Nadhani wewe kama mwandishi, ratiba yako kama uongozi wa taasisi yetu ulitakiwa leo uwepo pale KMC Complex maeneo ya Mwenge, lakini kulingana na changamoto za hapa na pale ambazo zimejitokeza umeshindwa kuhudhuria huo mchezo. Lakini naamini kama mwandishi, kabla hujaja hapa, naamini mpira lakini ulikuwa umeangalia kibanda umiza au iwe ni wapi, lakini naamini ulikuwa ushauangalia. Kwa hiyo hujaweza kuwapa zile feedback za ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini si haba pia. Hebu tuzungumzie sasa kwa uchache, kwa sababu naamini mpira umeuona wa Simba Sport Club ambapo Simba akaibuka na ushindi wa magoli 3-1, japokuwa Mbeya City kwa ni wa kwanza sana kupata goli la kwanza, goli la mapema mno. Je, unahisi Mbeya City wapi iliwini kwa kwanza wenyewe kufunga goli la kwanza, lakini baadaye Simba anaanza kufanya comeback ya back to back mpaka anarudisha goli zote? Wapi alikuwa wiki Mbeya City na wapi Simba Sport ilikuwa bora?
Na mimi naona Mbeya City leo hii alikuja na mpango kazi wa kuzuia. Unajua unavyocheza na timu kubwa ambayo imetoka katika mashindano makubwa na bado anakuwa na moto wake ule ule. Kwa hiyo ukiwa timu namba 2, yani pale Mbeya City kwa timu namba 2. Ukiwa timu namba 2 inabidi usiforce sana kupishana nao Simba. Kwa hiyo Mbeya City alikuwa anazuia sana dakika 15 za mwanzo na kushambulia kwa kushtukiza. Unaona hata goli la kwanza la Mudathir Saidi ni goli ambalo lilitokea ni kama la counter attack. Imepigwa pasi ndefu, Chamou Karaboue na Inspector Bwana Hamza walivyojichanganya kwenye kukaba, Mudathir kaifinya kwa ndani, kapiga shuti, goli. Pia sasa wanavyocheza na timu kubwa, wakishaona timu ndogo ishapata matokeo, kipindiko timu ndogo zinakuwa na akili sasa ya kuzuia na kupoteza muda. Na kipindiko Simba Sport Club wao watakuwa na akili moja tu, ni kuwafungua. Hiyo inakuwa tena cheki na yoyote. Nilinde ninachokipata. Kwa hiyo Simba kweli baada ya kufungua goli dakika 20 na yoyote.
Inaitwa sicheki
Kwa hiyo Simba kutaka kucheka na yoyote. Mara tu baada ya kufunga goli dakika 22, Fabrice Luamba Ngoma dakika 24 akarudisha Simba mjini. Maana yake zilipita dakika 2 kwenda kuscore goli la kuchomoa
La kwanza kwa Simba Sport Club.
Ikaja hapo tena dakika ya 36 kama sikosei.
Okay.
Leonel Ateba akaja kuweka goli la kichwa. Baadaye akaja kuimaliza shughuli Joshua Mutale Budo ambaye leo alikuwa kwa kiwango cha juu sana. Na mechi ya Mbeya City na Simba haiwagi rahisi. Haiwagi rahisi.
Kabla hawajashuka ligi kuu tulikuwa tunaona baadhi ya mechi zao nyingi. Kuna mechi zingine Simba Sport alikuwa anapoteza. Nakumbuka kipindi kile Kibu Denis ndio yuko Mbeya City.
Ndio.
Ashakupoteza pale Simba Sport akiwa yuko pale Mbeya. Kwa mara nyingi game zao zinakuwa ziko tough sana.
Na Mbeya City alishia kumkazia Simba mwaka 2000 na msimu wa 2012 13 ambao anabeba Azamu ubingwa. Mbeya City alifanikiwa kushika nafasi ya 3. Alafu Simba Sport akamaliza nafasi ya 4.
Hizo ni data hiyo.
Ya kwanza alikuwa Azam, ya pili alikuwa Yanga, ya tatu Mbeya City, ya 4 Simba Sport. Kwa hiyo inakuwa mechi ambayo hata kama angekuwa anacheza ligi daraja la 3 isingekuwa rahisi.
Okay. Labda tuzungumzie kidogo Bwana Mkali kabla hujafika tamati. Tumeshuhudia Simba Sport michezo yake kadhaa amekuwa anapata matokeo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili anashindwa kuscore goli moja au hata goli mbili. Pia tumeshuhudia hata mechi ya kimataifa pia hivyo hivyo.
Kwa maana kipindi cha kwanza aliscore goli mbili, kipindi cha pili hajapata goli lolote hadi anafika hatua ya penalti. Lakini pia hata mechi ya leo pia tumeshuhudia bwana mkali, kwa maana Simba Sport Club kipindi cha kwanza akapata magoli matatu, kipindi cha pili hakubahatika tena kupata goli lolote. Je, Simba Sport ni kwa nini ili tukio linakuwa lina mwendelezo? Je, kipindi cha pili huwa pumzi huwa inakata au inakuweje? Nini kinachokuwa kinatokea mpaka Simba Sport inakuwa tena haina uwezo wa kuscore tena goli lingine? Au inakuwa ni mpango labda mwalimu kwamba bwana, kwa sababu tayari tunaongoza tulinde?
Simba sio kama kipindi cha pili haiwezi kuperform vizuri. Kama unakumbuka mechi ya Simba na CXFN ya Tunisia ile. Mpaka half time ngoma inaisha 1-1. Na dakika mwisho kabisa dakika 97 Kibu ndo alikuja kuwapa pointi 3 Simba. Kwa hiyo watu wanaposema kwamba Simba sio kipindi cha pili wanakata kidebe, wanakuwa si nini? Hapana, kila mwalimu ana approach yake ya ufundishaji wake. Unaona Simba inakuwa ni mtu wa kustruggle sana kipindi cha kwanza kupata matokeo. Kwa hiyo na kila mwalimu anakuwa na approach yake ya uchezaji.
Okay.
Unakuta Simba huwa ana force sana matokeo apate kipindi cha kwanza. Unaona, unajua hizi timu ambazo tunazocheza nazo zenye madaraja ya chini huwa zinazingua sana zikifika kipindi cha pili. Wanakuwa waleti tena mechi ya nini? Ya ushindani.
Ndio.
Kwa hiyo Simba huwa anapenda kuforce matokeo yake mapema na akishapata matokeo yake kipindi cha pili anarudi ana relax. Ila sio kama kurelax ndio asicheze mpira. Ukiingia kwenye mfumo kama kawa, twende mjini.
Okay.
Lakini watu mashabiki na wanasema oh, Simba kipindi cha pili sio inakuwa mbovu, inakuwa wachezaji sio wamechoka. Hapana. Kagera aliwapiga goli 5, tena goli nyingi zilipelekana kipindi cha pili.
Okay.
Kagera alikufa goli 5.
Okay.
Goli 5 zenyewe goli nyingi ziliingia kipindi cha pili. Kama wamechoka wangewezaje kutikisa goli 3 kwenye neti?
Kuscore kipindi cha pili.
Mechi ya Makila Babululu kama unakumbuka ile mechi Simba na Al Ahly Tripoli. Simba kipindi cha kwanza alikuwa anashambuliwa sana. Japokuwa alipata uongozi wa goli 2-1. Wakaja kuongeza goli ambalo likawafanya Al Ahly Tripoli tena kuvunjika mioyo wao baada ya Edwin Balua kutia chuma cha tatu. Kwa hiyo mtu kama ukiangalia hizi mechi za hivi karibuni za Simba unaweza kusema Simba bwana kipindi cha pili kama watakuwa sio wametweta nini. Kama unaona Simba kipindi cha pili wanatweta. Sijui na nini wao wanakuwa wanakataga pumzi. Basi ile timu icheze na Simba Sport.
Icheze na Simba Sports.
Ile timu yako icheze na Simba Sport. Kama unaona kama Simba, kwa sababu vitu vingine tusiongee vitu vya unafiki.
Naam.
Maana ujue kuna wengine kuna kauli zao, mimi ni sisi ndo tunakuwa Swahilini. Kabla ya mechi ya Simba na Al Masry kuna watu wanakuambia oh, wale pale Waarabu wale wanakuambia Simba hatoki. Kwa sababu kwa ule mpira tuliona kule Simba bwana hawezi kupata matokeo. Tunaka tunaambia bwana jamani mpira mnaangalia vizuri au kwa sababu nyinyi ndio upande wa pili kuongea labda unafiki.
Naam.
No, zinavyokuambia sio nini?
Lakini kilichotokea Naam.
Kilichotokea Simba akapata matokeo. Goli ngapi? Goli 2 akazipata kipindi cha kwanza. Wote wakapenda mwiza mashabiki wa upande fulani, si vyema kuwataja. Wanakwambia wao Waarabu wenyewe wachovu. Au wao wanasema Waarabu noma, Waarabu wenyewe wachovu, kwanza hawajakamilika. Sasa hivi nini afanye Simba labda kitakuwa labda kitu kibora. Unajua unavyo mpaka leo hii Tanzania inajivunia kupeleka vilabu vinne katika mashindano haya. CAF viwili, shirikisho viwili, ni kwa sababu ya Simba Sport Club. Leo hii Simba watu ambao wanambeza labda kuonekana sawa, anaonekana labda wengine kwa sababu ya tarehe 8 bado kukata mechi, anaonekana huyo aliyekataa mechi tarehe 8 ndio wewe kwenye ligi za CAF anashika nafasi ya 4. Hivi wao wana maono kuliko CAF? Kwa sababu CAF ndio ni mfano, ni mama wa kwenye ile bara la Afrika. Ukiachana na ule bibi ambaye bibi tunachukulia kama sasa ambaye kamzaa mama ambaye ni FIFA. Alafu kuna mama ambaye anauangalia mpira wa nini huu wa Afrika CAF. Analeta takwimu zake. Wa kwanza Al Ahly, wa pili Mamelodi, wa tatu Esperance de Tunisia, wa nne Simba Sport Club.
Ni Tunis.
Je, wewe kama unasema timu yako bora, mbona ipo kwenye nafasi za 10 huko?
Na kuna mwingine na kuna mashabiki wengine wanakuambia kama kweli Simba yuko nafasi ya 4, mbona katika peji ya CAF haijawekwa?
Nani anaongea kitu kama hicho?
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema mbona kwenye peji ya CAF bado CAF wenyewe hawajaidhinisha pale kama kweli Simba yuko nafasi.
Ujue sisi Waswahili si nisemaje, yani si vyema kuongea kauli mbaya. Ujue Mo kwa mfano bwana kasika bilioni namba 12 barani Afrika. Watakafu amweke.
Jibu ni hapana.
Kwa sababu Mo anaidhamini Simba kama bilioni na tajiri nambari 12 barani Afrika, apostiwe na CAF.
Jibu ni hapana.
Lakini rank zile za CAF. Kwa hiyo Simba sio wandazimu. Usimba wake kitu kama kile pale.
Haya.
Kwa maana kama issue hiyo kwenye official kabisa account ya Simba Sport Club kwenye Instagram.
Na timu unaona ambayo inaenda bila kwenda na mambo ya makiki makiki haya. Mimi Simba naipongeza sana. Yaani haina mambo sana kwa zile mitandao ya kijamii labda kujihusisha mambo. Hapana, Simba ni kweli ni klabu bora.
Wanafanya kimya kimya.
Yaani klabu bora. Yaani iongeleke na isikike. Simba Sport Club ndiyo klabu inashikilia klabu nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Sio Tanzania.
Kwa hiyo mtu huyo akubali asikubali.
Hiyo utakubali hata kama kilo mbaya. Simba inashikilia nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo jambo kama jambo sio kwa ajili ya Simba. Pia hata sisi taifa letu unaona ni tunaipeperusha bendera ya taifa letu vizuri kabisa. Na Simba Sport, yani ile tusiongee kwa kukwepesha kwepesha. Ujue Simba ni ramani ya mpira Tanzania.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba ni timu ambayo pekee yenye mwendelezo wa kufanya vizuri katika mashindano haya. Si shirikisho, si klabu bingwa. Huenda watu wanaoita mwaka robo, huenda nini. Na kama unaona robo rahisi, fika wewe.
Okay, kwa hiyo kama unaona robo rahisi,
si unaona Simba, unajua usichukule maandazi labda Simba miaka 4 mfululizo anaisha robo finali. Usichukule poa. Wewe sio rahisi. Lete timu yako ifike robo.
Mtazamaji wa Sanga Media TZ, huyu ndo ndugu yangu bwana, anakwenda kwa jina la Karimu Mkali. Kama unavyoona anazidi kukupa uchambuzi ambao yakinifu au uchambuzi utondoti kabisa, kwa maana kwamba anajaribu kugusa, anaingia sana ndani, japokuwa kuna wengine wanaweza kuona da huyu jamaa bwana huyu ni Simba Sport, lakini huyu jamaa bwana huwezi kuamini, huyu jamaa bwana familia yao wote bwana ni da Young Africa, hadi yeye mwenyewe akiwemo. Kwa hiyo ni namna tu anavyojaribu kwamba mtu ambaye
kuna vitu vingine unafiki haufai. Unajua kwa jambo la ukweli Mtume Muhammad ni kidogo tucha kwenye kidini. Mtume mwenyewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia sema ukweli hata kama chungu.
Bwana nadhani nyinyi wenyewe mmesikia.
Mtu ambaye Muislamu kabisa, aloenda dini, aloenda madrasa, alofundishwa kabisa, anakuambia Mtume anasema sema ukweli japokuwa inafanya nini? Inaumiza, lakini sema. Kuliko ukae ukweli unao, alafu dakika mwisho unaumia ndani kwa ndani, unajitengenezea dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Simba bwana, tusiongee unafiki. Simba ni klabu ambayo ni ramani ya mpira wa Tanzania.
Okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Lakini bwana, kuna taarifa njema kupitia uongozi mzima wa Sanga Media TZ. Inasemekana ni kauli ambazo bado haijawa official sana, lakini kama waandishi tumejaribu kudodosa dodosa, tumebaini kwamba mechi ya Simba Sport Club ambayo itakuwa ni tarehe 20 bwana Mkali.
Ndio.
Ambayo itakuwa ni tarehe 20 ambayo watacheza na ule Mwafrika Kusini. Inasemekana kwamba hiyo mechi bwana inaweza isipigwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa maeneo ya Temeke ambao ndio uwanja wetu mkubwa ambao tunautegemea katika taifa letu.
Machinjio.
Na inasemekana kwamba hiyo mechi bwana, kwa sababu uwanja siku ile, siku ambayo Simba kacheza kidogo kuna baadhi ya sehemu ilikuwa zimeharibika na kidogo mvua kwa sababu ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo kuna hatihati hiyo mechi ikapelekwa Zanzibar katika uwanja wa Amani. Bwana Mkali, nadhani hiyo kwa watazamaji wetu ambao walikuwa wafahamu, inasemekana hivyo kwamba hiyo mechi itapelekwa Zanzibar katika uwanja, bado haijawa ni official Naam, na bado haijawa official kwa maana kwamba mechi inasemekana kwamba itapelekwa Zanzibar.
Lakini japokuwa haijawa official kabisa, za Simba Sport.
Lakini pia habari njema kwenu nyinyi ambao mnaifuatilia Sanga Media TZ popote pale ulipo, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania, ni kwamba timu nzima ya Sanga Media imeliangalia hili na imeliona hili kwa jicho la tatu au imeliona hili kwa upana zaidi. Kwa maana tunakuahidi kwamba endapo kama kweli ratiba itakuwa ni kwamba mechi itaenda kufanyika Zanzibar katika uwanja wa Amani, basi timu nzima ya Sanga Media TZ itakuwepo pale Zanzibar katika uwanja wa Amani kwa ajili ya kukupa update mbalimbali ambazo zinajitokeza pale. Bwana Mkali, hebu kwa uchache sana tutaenda kuhitimisha kipindi chetu. Hebu waambie sasa Watanzania kwa habari njema hii ambayo leo hii tumewaambia kwamba endapo kama hiyo swala itakuwa ni official, mechi itaenda kufanyika Zanzibar, timu nzima, crew nzima ya Sanga Media itakuwepo pale katika uwanja wa Amani kwa ajili ya kuwaonyesha kila kinachoendelea kutokea pale, iwe ndani ya uwanja au nje ya uwanja. Hebu waambie kwa uchache sasa wakati tunaenda kuhitimisha kipindi chetu.
Naam, kama alivyosema Mr. Sangaba, kama mechi itakuwepo Benjamin Mkapa, basi tutaendelea kukupa matukio yetu yaliyonyoka vile vile. Na kama ikipangiwa katika visiwa vya marashi ya karafuu, vitu vya Burj Khalifa, mambo ya tende, pilipili gilani, binzali dawia, tutakuwepo pale uwanja wa Amani ili kukupa mambo yanayoendelea na interview mbalimbali za mashabiki mbalimbali, na pia tunaenda kwa tumefanya kama utalii fulani pia.
Sio mpira unaenda kufanya pia na hata na utalii fulani.
Na okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, nadhani umesikia ndugu yangu alichokuambia. Tumefikia tamati mwa kipindi chetu cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Tukutakie usiku mwema. Chao.